Basi nawaleta katika burudani kali sana moto hiyo wanaita Handmade Love. Inazidi kusonga mbele leo katika wiki nyingine tena. Lakini nikuombe kama ndo mara ya kwanza unaingia katika channel hii, basi usiache kusubscribe. Hakikisha una subscribe, una comment, una like, una share na unawaambia marafiki pia. Unavoshare unaambia marafiki pia kwamba hii picha ni kali sana, inazidi kusonga mbele na inatafsiriwa na JEBBY DJ Jamali yenye vocal zake dume la visiwani, mwili mdogo sonda bufa alafu ikatai. Ya, basi kama unataka kufahamu vingi tena zaidi endelea kukaa na sisi na subscribe, hakikisha unabofya alama ya kengele ili uendelee kupata notification ya yale madongozi makali yote ambayo yanakuja kutoka kwangu mimi hapa. Yes. Lakini pia nikupe taarifa ama nikupe ratiba nyingine mpya. Kuanzia tarehe 10 tunaanza kuposti picha mpya ambayo itakuja sio muda mrefu hapa. Ila kwa sasa hivi hii picha itaanza kuruka Jumatano na Jumamosi, ratiba yake imebadilika. Alafu picha mpya ambayo inakuja hapa itaanza kuruka kila Ijumaa na Jumapili, sawa? Kwa hiyo hii hapa sasa kila saa 12 Jumatano unaipata na kila saa 12 Jumapili, Jumamosi, kumradhi, Jumamosi unaipata saa 12 kamili tu ikifika jioni unapata episode zako 2 hadi 4 fresh, maisha yanaendelea. Ila kwa wiki hii tutapost episode 3, ziko episode 3 kwa wiki hii. Jumatano ya leo tumeposti episode 3. Usiache kukaa karibu na sisi, usiache kuwa karibu na familia ya AVC Movies, na huyu ni JEBBY DJ. Haya, basi episode ya 5 inaanzia hapa. Kuna bwana mdogo tutamwona yuko busy kweli yani. Sio na shida gani ama sio na shule gani katika maeneo leo. Na yuko na maua yake, inawezekana kama anamsubiri mpenzi hivi. Basi kama amechukua simu yake anapiga, wakati kuna mtu wa kike anaonekana mbele. Baada ya kumuona binti huko mbele, jamaa akawa ameficha yale maua. Anamuita jina lakini binti kama asikii hivi. Kuna mtu anamuita Henry. Da, binti ana mpenzi mwingine sijui si ni vipi, mixa kumgusa gusa, maskini bwana mdogo anaona mpenzi wake anaguswa guswa huku, anamgusa gusa na jamaa pia. Anyway, ni utangulizi wa kitu kali sana, wanaita Handmade Love.
신은 그럼 명
Hivi ni kweli kwamba miungu haifi, wala haipati magonjwa, vidonda hawapati?
도 있고.
Asema sikiliza, duniani kila kitu kinawezekana.
뭘 잘못해서
Sana naomba niambie kwa sababu gani mlifukuzwa mbinguni nyinyi?
저희도 마법
We Joy, mwenyewe pia unaweza ukatumia uchawi ama kama alivyo bosi wako au mwenyewe pia ni Mungu?
난 못합니다.
Anasema naweza kichawi lakini sio kama bosi wangu, bosi wangu ana balaa. Kwanza naomba nimelikuwaje ukanipata kule kwenye sehemu ya harusi siku ile? Hebu kwanza acha unauliza maswala nichanganye bwana.
주인님!
Bosi, hebu mwache binti aondoke katika hizi sehemu. Kwa nini? Nafikiri unahitaji kupata msaidizi. Nilikosea bwana.
만들어요.
Asa licha ya kunisaidia niletea matatizo. Asa lakini anafurahisha. Mimi naboeka tu kukaa nawe karibu, ila mwache mtoto kike aendelee kukaa hapo. Jamaa anakunywa kahawa toba. Mbona ya uchungu kwa wenyewe? Usitengeneze kahawa kama hii tena. Umeelewa?
인간이 사
Asa wewe unafahamu kitu gani unachokifanya huyu? Mungu wangu. Ubinti kaja kuleta matatizo naingiza katika matatizo.
그때 늦습니다.
Lakini sawa, itakuja kujulikana kazi yangu ya mikono tu.
다
Uone unaletea matatizo afu hata bunduki yenyewe kwa mbali sasa haiwezi kufanya jambo lolote bao binti. Muone kwanza livi. Sasa wakati ameangusha vitu unanyanyua si akachana bwana kitambaa. Bosi, bosi vipi? Anasema sawa tu, ameangusha. Kawaida kuangusha vitu wakati unasafisha vitu.
죄송해요.
Jamani mnisamee.
괜찮다니까.
Ni sawa nimekwambia. Bosi, ile nani yako amana yako unayoipendaga, organic wool ya 100% Ile ambayo imetoka Italia moja kwa moja ile. Ameharibu huyu. Unasema Kashmiri fabric. Kitambaa cha Kashmiri kutoka Italy. Hey,
너?
wewe.
정말 죄송.
Samani, bahati mbaya. Ila nitashona. Wewe bwege, utashona wapi? Mbavu nini? Utashona kwenye nini? Umeshaachishwa kazi hapa, huna kazi, potea.
아이고 주인님.
Unafahamu kiasi gani gharama yake? Sasa bosi tulia kwanza. Sasa jamani, lakini naomba mnisamee. Unadanganya vitu hivi kama hivi unasema vidogo vidogo hivi. Wewe ufahamu hata fashion kuna dakika unathubutu kumdanganya Mungu. Jamani anajiita Mungu eti. Lakini nitakuwa makini wakati mwingine. Usijifanye utakuwa makini wakati mwingine mpumbavu.
너 해고야.
Umeshaachishwa kazi, huna kazi hapa, potea. Nimeshakwambia ondoka, vipi? Hamna, mimi siondoki bwana. Kwani unafanyaje ili swala kuwa kubwa hivi? Unachosha na kuchosha. Wakati unasikia mtu anagonga hodi huko.
옷을 맞추.
Jamani, nimekuja hapa naweza nikapata kutengenezwa nguo. Hatujafungua leo. Haya, wao wakaamua kumfuata. Bosi asema hajafungua, wakamfuata.
까요?
Umeleta ile nguo nilokuambia? Anasema ndio nimeleta, iko hapo.
Anataka kudizainiwa nguo.
오신
Hii mbona kama nguo ya mwanamke?
거면
Itakiwa ya kwako wewe.
안 드렸어요.
Kwani kumpatia taarifa huyu?
분명
Nimempatia taarifa.
여자친구한테.
Anasema kanipatia taarifa lakini nataka nitengeneze nguo kwa ajili ya mchumba wangu bwana. Hongera basi. Sawa basi. Natumaini itakuwa ni zawadi kwa ajili yake. Jamaa akasema naomba mletee hiyo nguo. Sasa tunafahamu bwana mkubwa kama alivyo, si mtu wa kawaida jinsi alivyo, ana uwezo wa kuangalia kitu, yani akashika nguo yako na akajua kilichoweza kutokea. Basi baada ya kushika nguo mtoto kike anapata kuona ubinti mambo ambayo anayapitia. Maskini mtoto watu yuko na maisha magumu kweli yani. Anateseka, nafsi inamsumbua, mapenzi yanamletea tabu. Mapenzi yanamchachafya maskini. Basi anaonyeshwa kila kitu. Leo binti alimfuata mtu mmoja, sema wewe mpumbavu. Wewe mpumbavu. Ungeniambia basi mapema. Mbona sasa hujaniambia? Hebu njoo nje basi tuzungumze. Kwani sasa? Mbona sasa umeweka sauti yako chini? Kuna watu ambao mama usipige makelele bwana, tumelala kuna chumba zetu wala.
진짜 끝이.
Anasema kuna maanisha tushamalizana kwenye mapenzi. Wewe mpumbavu, fungua mlango huko. Da. Mapenzi yanatesa sana maskini. Binti alikuja hapa kwa mpenzi wake, lakini baada ya kuona mambo mengi mpenzi hamtaki, akaondoka. Wakati huu jamaa sasa ndo akawa anafungua mlango. Haya yote yametokea baada ya huyu binti kuondoka hapa nyumbani kwake na akachukua ile koti sasa anapeleka kule. Anasema anataka kutengenezwa nguo kwa ajili ya mpenzi wake. Sasa hasa chanzo ni nini? Mpaka leo ameamua kuachana na mwanamke, tutapata kujua kwa utulia. Haya yote mtaalamu ameyaona hapa, ameyashuhudia kupitia uwezo wake.
곧 헤어질 사이군요.
Kwa mahusiano yako na mwanamke amesha kuisha ama yanakaribia kuisha?
그죠?
Unasemaje?
선물이라고.
Ameniambia nataka kutoa zawadi kwa ajili ya mpenzi wake, sio kumwaga. Anasema kwa sahihi. Na akaribia kuachana na mpenzi wangu. Unasemaje? Anasema hiyo zawadi ilikuwa ni gauni ambayo yani nilimpoteaga, yani gauni ni zawadi nilimpoteaga. Haya, sasa anatuonyesha jinsi ilivyoweza kuwa hii nguo ambayo leo amepeleka pale kwa bwana mkubwa, alimpataga zawadi mpenzi wake, na leo ndo alikuwa anajaribu, yani atukumbusha sasa kilichoweza kutokea. Sasa hebu njoo kwanza hapa mama la mama, mama la mamilo.
너무
Mama Milo. Oya, umependeza. Sasa nimeipenda nguo, ni nzuri sana.
거 아니야?
Mama anasema asante. Kwa hiyo hujatumia hela nyingi? Anasema hapana, ni kwa ajili tu ya miaka yetu miwili ya mahusiano ambayo nimenunua nguo. Hai, sasa nimeipenda sana. Nitakuwa navaa kila siku hii nguo. Aha, mapenzi yalikuwa shata shata kama kashata, mapenzi yalikuwa matamu sana. Basi jamaa alikuwa amekaa na mpenzi wake namna hiyo, na angalia angalia baadhi ya taarifa katika simu. Jamaa kidogo kama amepoa maskini. Sio nini kimeweza kutokea. Mama anashangaa vipi tena jamaa ameduaa kama kamwagiwa maji. Anasema sijachaguliwa tena.
인재를 못
Hii inakuwaje sasa kampuni inashindwa kukutambua jamani?
했어.
Afu hebu sikiliza.
그지?
Utatafuta kazi kwenye kampuni nyingine utapata kazi, sawa?
도무
Usiumie sana. Anasema kichwa kinaniumiza mimi hasa, nilikuwa naona mwisho wangu na huyu mwanamke unakaribia. Kwa sababu nilikuwa nataka nitafute kazi ili niishi na mwanamke huyu vizuri, lakini nikawa nakosa kazi kila wakati.
빨리
Nikaamini kabisa siwezi kuendelea naye kuwa katika mahusiano.
안 일어나?
Sasa vipi bwana, twende basi tukapate chakula cha mchana, twende.
하지만
Basi sawa naenda. Anasema lakini nikavumilia haya masuala kwa mara kwanza. Haneru mara zote alikuwa ananisupport, ananitoa kwenda kwenye sehemu nyingi nyingi kwa ajili ya kunipunguzia mawazo.
언제 끝날지
Lakini mimi peke yangu nilikuwa niko na upweke ndani yangu kwa sababu nishakosa kazi na nikawa najua kabisa majibu yake baadaye atakuja kuwa sio mazuri.
할 수 있어.
Sasa leo akawa amekaa hapa na mpenzi wake, wanaangalia angalia matokeo tena. Mama kana furahi, yeye kapata kazi, jamaa anampongeza mpenzi wake amepata kazi. Umechaguliwa mpenzi wangu, umechaguliwa. Hebu kwanza nipige picha kwanza sasa. Haiwezekani nikaacha hivi hivi.
꿈 아닌가?
Mungu wangu, kama naota siwezi kuamini nimepata kazi bwana. Mama kapata kazi sasa. Utapata kazi na wewe baby, sawa? Usiwaze. Sio umesema interview yako sio muda mrefu.
네.
Wote tutapata kazi. Tutaweza kusherehekea mwaka wetu mwingine katika sehemu nyingine nzuri nzuri. Akana piga simu sasa bibi.
엄마!
Mama. Nimechaguliwa, nimechaguliwa. Wakati ule bwana mdogo kwenye simu yake anaangalia ujumbe kuhusu interview, anaona hamna kitu maskini. Mambo yashakuwa mengi. Mara zote alikuwa anapambana ili apate kazi kwa ajili ya kuishi vizuri na mpenzi wake, lakini sasa mambo yanakuwa mabaya zaidi. Amekosa kazi katika kampuni nyingi sana. Leo mpenzi wake amechaguliwa.
Mimi niseme tusifahamu kinachoweza kuendelea, na watu wamekuwa kicomment sana na kusema kwamba hii picha imekuwa na dakika chache.
우리들
Jamani, sio mimi naweka dakika chache. Movie yenyewe ndio ina dakika chache na alafu ni nzuri. Kwa hiyo sasa imebidi tu na mimi nilete hivyo hivyo, nimeona nisiache. Maana kama ningeacha afu ningekuleteni tu kipande kimoja nikaacha, mngenisema. Mbona episode ya kwanza kidogo na dakika nyingi, ila zinazofuatia zote dakika zake ni chache. Lakini sio zote hadi mwisho. Nafikiri huko mbele mbele kidogo dakika zitakuwa zimejitahidi tahidi. Oh. Anyway, tukutane basi katika episodi ya 6 na nafasi ya 5 imeishia hapa na sina la ziada. Wananiita JEBBY DJ, usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike, usiache kushare, usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata kufahamu vingi na ukisha subscribe hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili mradi mambo yasiwe mengi. Wanataka nikuletee burudani mie kila siku, dume la visiwani bwana nita Pemba Boy na ikatai.